Leo nataka tujifunze kupitia clip ambayo utaiona hapa hivi karibuni na kuwekea clip yenyewe hii hapa. Tunamwona anapanda juu ya meza na anairukia ile meza. Baada ya kuirukia ile meza, sekunde 2 mbele tunaona ile meza inayumba, inacheza. Maana yake haikuwa stable, haikuwa balanced. Aikamtupa, yani akaanguka kutoka juu ya meza hadi chini, akapiga chini, akaumia, akawa amedhalilika mbele za watu, watu wakamuona ameumia. Sasa kitu kingine cha pili ambacho jamaa alichokuja kukifanya, akataka kuapprove watu. Unajua zile sifa kwamba na wenge nimeanguka, nimeumia mbele za watu. Akataka kuonesha watu kwamba mimi ni bingwa, siwezi nikaangushwa na meza. Ikabidi apande tena kwenye meza vile vile ilivyo. Mara ya pili ikamwangusha, mara ya pili ikamgonga usoni kwenye geti, ikambamiza kule, ikamtupa tena. Kitu kikubwa ambacho inabidi ujifunze hapa, kosa yule jamaa halikuwa kupanda juu ya meza. Kosa yule jamaa ni kuruhusu ile meza kumuumiza mara mbili kwa kosa lile lile. Yani alishaona kwamba ile meza iko balanced, mara ya pili alipotaka kurudi katika ile meza itakiwa aiweke meza vizuri kwanza ndo apande, au aachane nayo kabisa, atafute stand nyingine ya kusimama ili kuweza kufanya kile kitu anachotaka kukifanya. Hii inahusiana na habari ya mahusiano yako. Mimi sina hata time na hiyo meza wala jamaa kuumia. Unajua unapopitia kwenye mahusiano siku zote usijaribu wala usije ukaruhusu kosa lililokuuliza mara ya kwanza likuulize mara ya pili. Yaani tunakosea wakati wa kwenda, si wakati wa kurudi. Ujinga ni wakati wa kwenda tu, sio wakati wa kurudi, ndugu yangu. Kwa hiyo jitahidi sana hata katika mahusiano ambayo unayo, usije ukazingua mara mbili kwa kosa lile lile. Waswahili wanasema usilie mara mbili kwa kosa lile lile lilokuuliza mara ya kwanza. Hivyo yani, kwa hiyo jitahidi sana kuwa makini hata utakapoamua kurudiana ama kurudi kwa yule mtu ambaye alikuumiza sana, jitahidi kurekebisha ile madhaifu ambayo uliyaona mwanzoni. Kama yale madhaifu yameshindwa kurekebishika, basi achana nayo, tafuta meza nyingine uweze kusimama stable na kuperform vile ulivyokuwa unataka kuperform. Hala isho boy Abrah Bizness. Hii wataelewa wale ambao wenye D mbili. Kama huna D mbili mjomba, huwezi elewa.